Saddam Hussein. Kwa kipindi hiko alikuwa ni rais lakini pia ni kiongozi wa nchi yake. Kulikuwa na tukio ambalo linatambulika zaidi duniani la kunyongwa kwake lililotokea mwaka 2006 mnamo Desemba 30. Lakini cha kushangaza katika historia hii kulikuwa na watu kadhaa waliokuwa wanasikitishwa na kitendo cha kunyongwa kwake. Lakini hawa watu, kinachoshangaza ni watu wanaotokea Marekani, na watu pia walikuwa ni wanajeshi, na watu pia waliokuwa wanamlinda kipindi kabla ya kwenda kunyongwa kwake mnamo 2006 Desemba. Hawa wanajeshi ambao wanaitwa Perfect 12 waliweza kusikitishwa sana na kitendo cha kunyongwa kwa Saddam Hussein. Haya yote yanaficha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana katika historia ya Saddam Hussein na nchi yake. Lakini pia ukizingatia katika nchi aliyokuwa anaiongoza kulikuwa na rasilimali kama vile mafuta na vitu mbalimbali vinasababisha mataifa magharibi kuweka ama kutengeneza uhasama wao kwa wao, mwisho wa siku kuteketeza wale viongozi ambao wanaongoza vyema nchi zao. So katika vita hiyo inaonekana kwamba kuna kitu kilichokuwa kinaendelea tofauti na kwamba alikuwa ni gaidi, alikuwa anajihusisha na silaha za kivita, lakini kumbe walikuwa ni vita ya kisiasa iliyokuwa wanahitaji kutekeleza juu ya uongozi wa nchi hiyo. Saddam Hussein ambaye kanyongwa Desemba 30 mnamo mwaka 2006. Yapi maoni yako? Lakini pia kuna viongozi tofauti tofauti kama Muammar Gaddafi, ukiangalia vifo vyao ni kwa sababu ya rasilimali.